Nifungie andazi moja kwanza nianze kutafuna.
Si uchukue.
Nichukue nini bana? Mimi mteja. Na mteja ni mfalme, japo mhudumu sio malkia wake, lakini ni lazima unihudumie. Changamka wewe. Unajeuri wewe. Utafikiri umesoma mtu wenyewe uli mpaka uze maandazi. Fungua bana, nipe andazi.
Una uhakika?
Na uhakika mamako angekuwa rubani ungetutishia wewe. Jeuri yote ya nini? Pesa. Mungu kweli baniani bangi tena. Mimba unune upasuke, lakini mimi ndo nachukua na nakunywa.
Ha? Unapenda kitoka kama nini? Unajua jinsi nimetolea wapi? Au shobo tu zinakusumbua?
Ukipenda kupokea, nawe inabidi upende kutoa. Na hivyo ndivyo wangwana wanavyoishi.
Kwa kipi nilichokula kwako kaka Rahimu? Wewe ni mchungu, tena ni mchungu zaidi ya uchungu wenyewe.
Ndio mnavyosemaga. Na ndio maana wahenga walishasema, mfadhili mbuzi, maana kuna siku utakula mchuzi. Lakini mwanadamu hatakupa chochote zaidi ya kukulipa mauzi. Na ndio hiki ninachokiona kwako. Ushatafuna vitu vyangu sana wewe.
Sitaki gumzo na wewe, maana ni kama vile umenikamia. Sasa sikia, endelea kunywa hiyo juisi. Na hata ukitaka nikununulie mandazi, si unapenda vya kununuliwa wewe?
Sikiliza. Mimi mwenzako siogopi kulipiwa. Na tena usishie kwenye haya maandazi na hii juisi. Mimi hata kunilipia dunia nipo tayari kuibeba juu ya mgongo wangu na kusepa naye.
Jamani, haya maisha kweli yanachanganya wengi.
Wanachanganya wengi eh? Na mimi nishachanganyikiwa mwenzako. Acha nitafune maandazi. Na usiku wa leo sijui kama utalala.
Nisilale kwa kipi?
Kwa sababu wewe umeshazoea sana kutafuna vitu vyangu. Kila nikipita kaka ni gani? Kila nikipita kaka mtu gani? Mpaka pipi mtoto unataka tukatiane. Ulivyokuwa una haya wewe. Leo nimekukomesha. Leo nimelipa kisasi. Pamoja. Kama nimezaliwa upya. Nasikia. Hayo alobaki. Fungia. Tenda kula magetoni.
Kwani umekula mangapi?
Lazima uchanganyikiwe. Kweli pigo nilokupa huwezi kukumbuka. Lakini nipiga mawili. Changamka, changamka wewe ndo ukome kula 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 vitu vya watu. Ujue kabisa ukipenda kula vya watu kuna siku na vya kwako vitaliwa. Ndo kama hivi. Aje unajikuta wa kisasa mwenyewe umefuga mirasta mpaka chini huko nini, kila siku nakula mtaji wa bi mkubwa. Ndio maana maisha yaendelei. Barikiwe sana. Barikiwe sana.
We. Hebu acha mazoea ya kijinga. Hii ni biashara. Unapokula unajua kuna kulipia pia.
Lakini sio umeniambia utanilipia.
Nikulipia nikupeleke wapi? Mara kwa jinsi ulivyo. Upendezi kwenye kochi wala uenei kabatini. Sio chumbani wala sio sebuleni.
Esther.
Sitaki shobo kwenye biashara ya Bimdashi. Nadhani kama hujui kuwa na yeyote anaweza kutafuna, basi naye anaweza kutafunwa kama andazi na maisha yakaendelea kwa mtindo huo. Yaani anatafuna bure, alafu naona tafunwa bure. Na hiyo ndio dawa ya kutengeneza usawa kati ya mtafunaji anayelipia na mtafunaji anayelipiwa. Upo nyonyo? Karibu tena kaka Rahimu. Nimemweza leo.
Vipi? Farida,
Nataka kuingia humo.
unataka kuingia humo?
Bana, hebu niache mimi mwenzio, haja ndogo imenibana.
Maisha ya mpaka lini lakini?
Hujui? Rahim, mbona unapenda kuanza upya kila siku?
Sawa. Wala haina haja ya kukumbushana kila wakati. Mara moja tu. Fanya kama vile tupo gizani. Na kweli baada ya hapa nitajitahidi kujishikilia.
Seriously? Yaani unamaanisha unachokiongea Rahim?
Yes baby. Niko vibaya. Niruhusu tunaogelea kwenye kina cha bahari yako. Niache niyafurahia ya maji. Japo kwa muda mfupi, lakini itaniondolea uchovu.
Unadhani naweza kukuruhusu? Siwezi kufanya kitu kama hicho Rahim. Yaani nimekunyima ndani, naweza kukupa nje kweli?
Kwa hiyo unajisifu kwa kumwacha samaki nje ya maji, sio?
Sina maana hiyo.
Ila unafanya kusudi kwa sababu unajua sina mwingine zaidi yako.
Kama tuliwahi kuzungumza basi inawezekana nimeshasahau. Naomba uniambie Farida. Mimi ndo mwanaume wa kwanza maishani mwako?
Rahim, lakini hebu tulizana basi.
Nijibu.
Nilishakuaga na mwanzo. Na mbona tushazungumza kila kitu?
Kwa hiyo baada ya yote, baada ya kupita huku na kule, baada ya kuanguka na huyu na yule, kwangu ndo kaamua kuweka msimamo, sio?
Ni kutokana na yale yaliyotokea. Kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi kama vile siyajui maumivu. Tahadhari inahitajika kwa sasa.
Huniamini Farida, huniamini. Na unahisi kabisa mimi sio mwanaume wa maisha yako. Unadhani ukiwa na mimi kimwili basi hadithi ya sasa itabadilika na kuwa hadithi ya kale, sio?
Tulishakubaliana Rahim. Nipeleke nyumbani kwenu kanitambulishe kwa mama yako. Alafu uone kama sitafunguka juu yako.
Mama yangu yupo. Nitakwenda kukutambulisha. Lakini sio sasa. Sio sasa hivi Farida.
Na mimi nipo tu. Siku utakayonipeleka kwa mamako kunitambulisha ndio siku nitakayofunguka juu yako.
Habari zenu? Samahani, nilikuwa nazungumza na mama huko kijijini na alikuwa akinipa maagizo muhimu sana, ila kwa bahati mbaya simu yangu imeisha salio na ilikuwa bado sijahitimisha mazungumzo naye. Ningeweza kununua vocha lakini mfukoni sina kitu. Naomba msaada wenu.
Ni msaada upi sasa unaotaka?
Hata simu kama na muda wa maongezi au vocha kama hali zenu zinaruhusu kiuchumi.
We vipi? Mbona mwenye maneno? Au umetoka shamba wewe?
Kwani hujawahi kusikia kuwa mjini hakuna kuombana ombana?
Na tena kijana kama wewe, kuombaomba kama hivi ni sawa na kujidhalilisha. Na mtu yoyote yule ambaye huwa yupo tayari kujidhalilisha, basi huwa haogopi kudhalilishwa. Kwa hiyo kama unataka vocha, shusha suruali chini.
Eh?
Unashangaa nini sasa? Mjini watu hawaombi pesa, bali wanaomba vibarua wapate fedha za kujikimu. Sasa kwa vile wewe unataka pesa bila kufanya kazi, ni lazima uvuje jasho ili upate uchungu wa hiyo vocha unayoitaka.
Ndugu zangu, haya ni maisha na hii ni dunia. Msipopita basi mtapitwa na wakati.
Unatuchuria na kuulizia unatuambia nuksi ama?
Haina haja ya kushikana naye bwana. Labda kama ataamua kushikwa yeye ili apate hiyo vocha anayoitaka.
Na kwa taarifa yako, hakuna kitakachompata yeyote aliyegoma kukusaidia. Fanya kazi ndio upate pesa. Nyonde nyonde.
Watu wengine wanachekesha kweli. We Rahimu wewe. Rahimu. Lakini mbona unakuwa hivi jamani? Yaani kila siku wewe ndio unaanzisha ugomvi. Yaani mimi sipendi kama nini? Ah. Unaboa kwako. Sasa mimi nakaa hapa nafanya nini? Na mimi niondoke zangu. Nashukuru tumemaliza tofauti zetu mpenzi wangu.
Yote ni baada ya kufikiria kwa kina. Nimeona ya nini nimshikie kuku manati wakati nimeshamjengea banda nyumbani kwangu.
Mimi ni wako tayari. Kinachotakiwa kutambua ni kwamba naweza nikakupa mwili wangu na moyo wangu kaa kwa mtu mwingine kabisa. Na kuchelewa kukupa penzi haimaanishi kuwa sina hisia na wewe. Hapana. Ni kipimo tu cha uvumilivu wako na imani ulionayo juu yangu.
Sio kama sitaki kupeleka nyumbani kwetu. Sio kwamba sitaki kutambulisha kwa mama yangu. Kuna mambo tunayoweka sawa. Na yakishakamilika basi utakuwa mgeni rasmi kwenye ardhi ya nyumbani kwetu.
Na hiyo ndio itakuwa siku rasmi ya kukata utepe kama mgeni rasmi kwenye shughuli yangu.
Wacha we.
Na huo ndo ukweli. Yaani tokea hapo sitajifunga tena juu yako.